Bana, ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, ni wakati mzuri, ni wakati wa kwenda kusikiliza records kubwa kubwa ambazo mnyama anakwenda kuziweka, dunia itakwenda kumtambua na kafu watakwenda pia kumpa heshima yake mnyama. Shughuli ni nzito kweli kweli. Sasa ni rekodi zipi hizo ambazo mnyama anakwenda kuziandika na kuziweka? Cha kufanya ungana nami mimi pamoja naye Godlisten Muro tukupe vitu vizuri kweli kweli, vitu adimu ambavyo hauwezi kuvipata popote pale ndani ya Data Sports pekee ndipo ambapo utapata madini hayo. Mimi naitwa Cisco. Godlisten Muro yuko tayari kutujuza taarifa njema kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, zikiwa zinapewa nguvu kubwa mno na Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno ukiwa nao kwa sababu wanasafirisha mara tatu ndani ya wiki moja, lakini mzigo wako unafika kwa haraka ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Safirisha na wao mzigo wako ili uone tofauti. Godlisten Muro, uko vizuri?
Cisco J, niko sawa bwana Zaneti. Mungu anajalia tunaendelea vizuri.
Okay.
Tuko kwenye dakika za mwisho mwisho za kumaliza msimu wa mashindano kwenye ligi kuu mchaka mchaka, lakini Afrika tunaelewa.
Yeah. Yes. Ni kweli.
Huko barani Ulaya kinapigwa sana, lakini unajua kwa sasa thamani ya soka la Afrika ni kama imekuwa sana.
Yeah. Ndio.
Yaani sasa hivi ni rahisi kusikia taarifa nyingi kuhusu soka la Tanzania na Afrika. Na unaweza ukapita siku nzima usisikie mtu kataja Arsenal, sijui Mpanda imeshuka.
Yeah.
Lakini umeona kwanza ilivyo trend tu kubadilishwa uwanja kutoka Mkapa kwenda Amani.
Yes.
Inaweza kuwa kwa Bongo, kwa mashabiki wa soka ni taarifa iliyofuatiliwa kuliko hata kujua fainali ya UEFA inafanyika tarehe ngapi. Kuna watu hata ukiuliza Inter na PSG wanacheza lini hawakumbuki, lakini soka la Afrika limekuwa.
Ni changamoto. Yeah. Ndio. Bwana Godlisten Muro, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea pia kujivunia Uafrika wetu, lakini pia tunaendelea kujivunia bado klabu ya wekundu na Msimbazi Simba, kwa sababu ndio klabu mpaka sasa inatuwakilisha vyema wa Tanzania.
Yeah.
Yako mambo mengi ambayo nataka tuyazungumze, lakini machache kati ya hayo mengi ambayo nimeandaa juu ya klabu ya wekundu na Msimbazi Simba kupanda kwa kasi kwenye ubora wa viwango Afrika.
Yeah.
Fainali hii inaweza kusababisha Simba kumpiku Esperance de Tunis na kutinga kwenye ile tatu bora, yani vilabu vitatu bora Afrika. Yani unapotaja vilabu vitatu bora Afrika lazima umtaje mnyama. Inawezekana kwa namna ipi kupitia hii fainali, lakini pia utatuambia baada ya hapa Simba sasa kuna uwezekano wa kwenda kushiriki ile ligi ya dunia kwa upande wa vilabu.
FIFA Club World Cup.
Yes.
Au sio? Yeah, Cisco imekuwa ni mjadala kidogo, lakini una ufafanuzi ambao ni mwepesi sana.
Yes. Okay.
Tukizungumza mchakato wa CAF 5 year ranking, kwa maana ya viwango vya vilabu kwa misimu mitano mitano, hata hapa alipofika Simba amepanda kwa kasi ya juu sana.
Sawa. Ni kweli, ni kweli Muro.
Utakumbuka wakati anaingia msimu huu wa 24-25 aliingia akiwa namba 7 kwa maana ya top 7 ama top 10 ya vilabu barani Afrika.
Ndio.
Yenyewe ilikuwa ni timu ya 7 nyuma ya kina Berkane, nyuma ya Zamalek, nyuma ya Mamelodi, nyuma ya Wydad, nyuma ya Esperance, nyuma ya Ahly.
Ndio. Sawa. Ndio.
Unakumbuka vyema, si ndio?
Yeah.
Lakini hivi tunavyozungumza, kwenye ubora wa zile points ambazo timu inakusanya kwa misimu mitano mitano kulingana na hatua iliyofika. Tukisema hatua iliyofika, kwa maana kama anakuwa bingwa wa shirikisho ni anaongeza alama 5, utazidisha kwa mwaka husika ambao ni mwaka huu, utazidisha kwa 5. Kama ni umefungwa finali ni alama 4.
Yes.
Nusu finali uliishia 3, uliishia robo 2, uliishia nafasi ya 3 group stage 1, nafasi ya 4 0.5.
Robo fainali 2.
Hizo zinafahamika vizuri.
Yeah.
Lakini Cisco wakati anaingia kwenye msimu huu akiwa namba 7, imagine anamaliza msimu huu kuelekea sasa msimu wa 25-26,
Ndio.
tunamzungumza Simba kwa sasa anashika nafasi ya 4 na hakuna uwezekano wa kukamata nafasi ya 3.
Sawa. Okay.
Kwa sababu hapa tunapomzungumza ana wastani wa alama 48, lakini imewekwa greater or equal. Yani greater or equal ni alama inayomaanisha zinaweza zikaendelea ama ikabaki 48.
Zikaendelea kuongezeka.
Maana inaweza ikawa sawa sawa na hizi alama zilizopo mpaka sasa hivi walipofika fainali.
Yeah.
Na ikishafika fainali mnapigiwa mahesabu ya zile alama ambazo mmekusanya. Mahesabu yanapigwa kama vile mmeishia tu fainali hujabeba ubingwa.
Ndio.
Ndio maana unaona 48 kwa Simba, chini yake ni huyu Berkane ana 47. Sasa kama Simba atakuwa bingwa, atashinda mchezo wa fainali na kuwa bingwa, unazungumza utaongezea tu alama 5.
Okay.
Haya, kwenye 48 atafikisha 53. Kwa hiyo msimu huu maximum ya alama ambazo Simba anaweza kumalizana nao ni 53.
Ndio.
Wakati Berkane ana 47. Kwa akitawazwa kuwa bingwa ataongeza 5, atamshusha Simba kwenye nafasi ya 4. Kwa Berkane ikitokea amechukua ubingwa huu ambao ndo mechi moja imesalia ya fainali, Simba atashuka kwenye nafasi ya 4, atakuwa wa 5 na alama zake 48.
Okay.
Atakuwa juu ya kina Zamalek, juu ya kina Wydad, juu ya kina Usma, atakuwa juu ya timu nyingi Young Africans na kadhalika. Kwa hiyo Berkane ikitokea anashinda ongeza 5 kwenye 47 yake atakuwa na 52.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo atakuwa ndo nafasi ya 4 Berkane, huku juu yake akiwa Esperance, Mamelodi na Ahly. Kwa hiyo Simba hata awe bingwa bado itakuwa ni ngumu kuiondoa Esperance kulingana na pointi ambazo imekusanya ni zaidi ya 53 ambazo Simba wanazo.
Yeah.
Kwa sababu hapo juu kwa kina Zamalek, I mean Esperance Sportive de Tunis, Mamelodi na Ahly ni pointi 62, 67 mpaka 78 alizokuwa nazo Ahly.
Ndio.
Wewe unaweza ukaimagine kiwango cha pointi ambazo tayari walishakusanya. Kumbuka Esperance unamzungumza, kacheza finali msimu uliopita na alifungwa.
Ndio. Okay. Sawa.
Kwenye finali ya Champions League unakusanya 5 wakati bingwa anakusanya 6. Msimu huu Esperance kacheza nusu finali tena bro. Kwa kajikusanyia 4. Champions League ukipigwa nusu finali ukatolewa unakuwa na 4 bro.
Yeah.
Kumbuka aliondolewa na Mamelodi. Sio?
Yes.
Aliondolewa na Mamelodi.
Mamelodi alimuondoa Ahly
Mamelodi alimuondoa Ahly kwenye nusu finali.
nusu finali ya.
Sio?
Yeah, tunazungumzia robo finali.
Hapa kwa sababu unazungumza Pyramids alikuja akamuondoa Orlando. Kwa hiyo Esperance aliondolewa na Mamelodi kwenye robo.
Orlando, yes. Robo finali, yes.
Do you remember very well?
Yeah.
Kwa hiyo amekusanya 3 tu kule. Pamoja na yote hayo, misimu mitano iliyopita including huu, Esperance amekusanya sana alama kwa sababu amecheza finali msimu uliopita, msimu huu robo finali.
Ndio.
Msimu wa nyuma yake alicheza nusu. Msimu wa nyuma yake tena alicheza nusu. Kwa hiyo unaongea msimu wa nyuma tena alikuwa bingwa kwenye ile back to back, ile ya pili alikuwa bingwa yeye. Kwa hiyo unaweza ukaimagine Esperance amekusanya alama nyingi kiasi gani.
Yes.
Hata Ahly sikaishia nusu finali, sijafika finali, lakini bado hata Mamelodi akishinda ubingwa dhidi ya Pyramids hataweza kumuondoa pale alipo kwa sababu ya points ambazo tayari alishazikusanya nyingi.
Ndio. Okay.
Kwa Simba, kwa swali lako tu Sisco la kwanza, je, kuna uwezekano hata akiwa bingwa atamshusha Esperance? Kwa mujibu wa CAF 5 year ranking, huu mchakato wa CAF ambaye ndio tunazungumza, yeye ndio anatengeneza standard ya ubora, yani mpima viwango vya ubora kwa CAF kulingana na eneo la kuchezea, kulingana na misimu mitano ulifika hatua ipi, ni CAF peke yake ndo anaitumia.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yeye ndo TBS, ndo shirika la viwango kwa upande wa eneo la kuchezea kwa vilabu, sio?
Yes.
Lakini kuna wale sio IFFHS, si ndio? Kuna mashirikisho tofauti tofauti, sijui Sokanet, sijui Soka Africa nini nini. Wale kila mtu anakujaga na vigezo vyake. Mwingine anakuambia tu napanga ubora wa vilabu kulingana na attendance ya mashabiki kwenye viwanja vyao.
Yeah.
Atakuja pale anaweza akakwambia hata AS Maniema ya Kongo ndo ya kwanza barani Afrika. Au sio?
Ndio Muro.
Anaweza akaja akamwambia Askokara ya Togo, klabu aliyotoka Marouf Tchakei, ndio bora kwa sababu anaona ni uwanja ambaye japokuwa haichezi mechi za Afrika lakini kikipigwa full house.
Yeah.
You understand? Lakini kwenye ile eneo sasa la TBS ya Afrika kwa maana CAF, kwenye kupima ubora wa viwango kwa misimu mitano mitano kwa mujibu wa hatua ulizofika, bado Simba hata akiwa bingwa ataongeza alama 5 kwenye hizo 48 alizokuwa nazo, atakuwa na 53, ambayo ukienda kufuatilia kwenye ile chart, ile table, lile jedwali, bado ni pointi zilizoko chini ya Esperance, zilizoko chini ya Mamelodi, zilizoko chini ya Ahly.
Okay.
Lakini uliniuliza swali lingine, je, mchakato wa kwenda sasa World Cup ukoje?
Utakuwaje kwa Simba?
Kwa maana ya kombe la dunia kwa vilabu, kwa sababu msimu huu zinaenda tu 4: Ahly, Esperance, Wydad na Mamelodi.
Ndio.
Kwa nini wanaenda hawa wanne? Hawa wanakwenda kwa sababu ili uweze kushiriki Club World Cup kwa sasa format hii mpya iliyotoka ya timu 32, Zamani ilikuwa Club World Cup ni kila bara anatoka huyu,
Yeah. Mmoja.
sio?
Yeah.
Aidha mkutane Korea, mkutane Japani, kuna wakati walikutana Morocco, sio mkutane wapi, lakini mabara sita zitatoka timu sita. Kuna bara moja ambayo tunajua aga hawaishi viumbe binadamu zaidi ya wale ndege penguin na ndege wengine, Antarctica.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa haipo. Kwa hapo unakuwa unapiga Oceania, sio?
Sawa.
Unakuwa unapiga Asia, Afrika, Ulaya, Amerika ya Kaskazini na Kati kwa maana CONCACAF, sio?
Yeah.
Asia ni AFC, Ulaya ni UEFA, Afrika ni CAF, Amerika ya Kaskazini, Kati na visiwa vya Caribbean inaitwa CONCACAF. Amerika ya Kusini, Sudamericana wanaita CONMEBOL. Haya mabara sita ndio ilikuwa anatokaga tu mmoja mmoja.
Ndio.
Unasikia kusini katoka Boca Junior, kaskazini sijui katoka Monterrey, UEFA unakuta katoka Madrid, AFC unakuta katoka Ahli Saudi Arabia, Afrika unakuta katoka Ahli, Oceania unakuta katoka sijui Melbourne.
Yeah.
Wakienda kinapigwa, wanaume wanakutana pale, bingwa anakuwa na bingwa ametawala sana timu za Ulaya.
Yeah.
Umefahamu eh? Mara ya mwisho timu za Amerika kutawala alikuwa Corinthians, wakati Chelsea anachukua ubingwa wa UEFA 2012, anampiga Bayern nyumbani kwake pale.
Ndio.
Corinthians ndio walimsimamisha kwenye ile finali ya Club World Cup.
Okay.
Lakini waliosalia wote, Barcelona akapiga sana ile Santos ya kina Neymar, kina Madrid wanatwanga sana kina Flamengo hawa, sijui kina Boca Junior wakijiingiza tu kwa timu za Ulaya unaonaga wanavokaangwa. So ukitazama mwanzo ilikuwa format ni hiyo, wanamchukua mmoja mmoja.
Sawa.
Ila format ya pili ya Gianni Infantino kama rais wa FIFA ilikuja kwa kutazama mabingwa wa mara nne zilizopita kutoka katika mabara.
Okay.
Sasa ukitazama, ndio maana UEFA, sio? Ndio maana UEFA wao wamekwenda na vigezo vya juu zaidi, wamekwenda nje tu ya bingwa, wameangalia hata waliocheza fainali za hivi karibuni. Ndio unaona PSG atashiriki ile michuano, si ndio?
Yes.
Lakini hajawahi kuchukua ubingwa wote wa UEFA.
Ubingwa wa UEFA ndio.
Chelsea alichukua muda sana 2021. Lakini wakipiga hapo wanaangalia UEFA coefficient. Kumbuka UEFA wanapewaga nafasi za ziada. Ila sasa huko tuachane nako, tutakuja kupazungumza siku nyingine.
Sawa.
Kwa sababu tunabaki Afrika, tunaangalia je, mabingwa wanne wa mwisho wa CAF Champions League ni kina nani? Ndio utagundua Ahly amedominate hapa mara nne zilizopita.
Ndio.
Nyuma yake alikuwa Wydad, nyuma yake alichukua Esperance back to back mara mbili.
Ndio.
Nyuma ya Esperance alikuwa Mamelodi 2016.
Mamelodi Sundowns. Yes.
Si ndio? Kwa hiyo utaona hawa ndio mabingwa mara mwisho, ni kutaja timu nne Afrika zilizochukua ubingwa za mwisho mwisho nne ndo hizi, na
Sorry, Muro, na huo ubingwa ni kwa maana ya CAF Champions League na kombe la shirikisho ama ni CAF Champions League pekee?
CAF Champions League 2 ndio inaitwa Club World Cup.
Okay, sawa.
Tunataka timu ambazo zimewahi kuwa bingwa wa bara husika. Kumbuka tunapozungumza ubingwa wa bara husika huwa tunaongelea ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa.
Ndio maana Ulaya hawajagusa washindi wa Europa, hawajagusa washindi wa Conference League.
Yes. Ala. Hapo unanifungua kidogo.
Yes. Sasa kwa mfano Amerika kuna makombe mawili.
Ndio.
Kuna Copa Libertadores kwa maana Amerika ya Kusini kule.
Copa America. Yes.
Amerika Kusini sometimes inaitwa Latin America kwa sababu wanazungumza lugha za Kilatini, Spanish, Italian, Portuguese.
Sawa.
Hapo ni kina Brazil, kina Argentina, Uruguay, Chile, Paraguay, sijui Venezuela, Colombia, Peru na kadhalika.
Ndio.
Nchi zile za Latin America wao wana UEFA yao au wana CAF yao Champions League na shirikisho yao. Ile UEFA yao inaitwa Copa Libertadores, wakati shirikisho lao wanaita Copa Sudamericana. Ndo kama kwa hiyo mshindi wa Copa Sudamericana huwa hahusishwi kwenye Club World Cup, anachukua Copa Libertadores, wakina Boca Junior, akina Flamengo, akina Palmeiras, akina Rio de Plata ama Club Atletico River Plate na kadhalika, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hata Afrika wamepick timu zilizokuwa mabingwa za mwisho kwenye michuano ya CAF Champions League ili Simba ama Yanga siku moja wacheze Club World Cup. Huu msuli ambao tumeuona Yanga walikuwa nao 22 23 wakacheza finali na Usma. Simba amekuwa na msuli, amepambana, anacheza finali na Berkane.
Yes.
Ule msuli wa multiply wa uongeze uzito wakaicheze finali ya Champions League na wachukue.
Okay. Oh.
Hapa ndipo unapoona Kucheza Club World Cup si swala tu la renki za Afrika, ni swala la je, kwenye Champions League yenu ya bara husika umetwaa title?
Ranking. Okay. Umetwaa hilo taji.
Ndio maana unapogundua tukisema tunahitaji kuziboresha hizi timu kukimbizana na Champions League zaidi.
Ndio. Ndio.
Ikitokea kule tumeteleza, ndo huku tunakuja kufurukuta kwenye shirikisho, sio?
Shirikisho. Na kuelewa vizuri.
Kumbuka hapo hata ile African Football League, michuano ya Afrika, mtu mwingine anaweza akasema au Mamelodi ameingia kwa sababu msimu ule wa kwanza wa African Football League alikuwa bingwa yeye, anamfunga Wydad.
Yeah. Yes.
No thank you. Amepimwa kwenye ule msimu wa mwisho, anachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Godlisten Muro, tafsiri sahihi ya kwamba ni mpaka kigugumizi.
Naam. Tafsiri yenyewe umeikosa.
Tafsiri sahihi yote tuliyozungumza kwamba mnyama kama akichukua kombe hili mwakani pia hawezi kushiriki.
Ngumu. Yaani ili ashiriki, ili tuweke akiba ya maneno.
Nimekuelewa. Abebe Champions League.
Tunachofahamu sheria na kanuni zilizopo ni bingwa wa Champions League anaungana kule, ama CAF watengue na FIFA wakatengue kanuni zao, waanze kuleta according to ranki ambao sijui ni leo wala kesho.
Ngumu.
Mambo yanabadilika kwenye football, kumbuka.
Yeah. Sasa wakati wanatengua anaweka hayo mambo ya ranking, huenda wewe haupo kwenye hiyo nne bora. Nao changamoto.
You understand?
Kwa hiyo kiufupi tubaki hapo hapo, tupambane, tubebe CAF Champions League.
Champions League ndoto inayowezekana, kwa sababu hata kucheza fainali hizi za Afrika, lini ungemwambia mtoto Yanga atacheza fainali ya Afrika?
Kwetu ilikuwa ni story tu. Ni ngumu sana.
Si ungetukanwa kijiweni?
Vibaya mno.
Simba si wangekutania balaa?
Vibaya vibaya.
Leo Yanga kashacheza fainali, Simba anacheza fainali.
Yes.
Kwa hiyo hata hiyo hatua zinazokuja ni mchakato.
Na hata nilikuwa nazungumza na mdogo wangu, ilikuwa ni ngumu sana Florence Lenatus, tulikuwa na kipindi, nilikuwa namwambia kwamba ni ngumu hata kuona zamani unashangaa wachezaji kutoka kwenye ardhi ya Tanzania wanatakiwa kununuliwa na timu nyingine kwa shilingi bilioni 1 kwenda juu huko.
Yeah. Kina Mzize, kina Samatta.
Unapata vizuri eh? Ilikuwa ni ngumu mno.
Kwa hiyo vitu vinapinduka mzee wangu.
Mambo yanabadilika Muro.
Yeah, kwa hiyo kama ni Club World Cup unataka ukatazame msimu ujao, sidhani kama utaenda kutazama na timu ya Tanzania ikiwemo.
Ya leo sio ya jana.
Wewe ile hela uliyoweka, mchukue mkeo, nenda zako California, Texas, Marekani, kale bata kwa kutazama baadhi ya timu kina Flamengo, kina Corinthians, ya kina Madrid huko sijui nani. Lakini kwa timu zetu bado mpaka uwe bingwa Champions kwa kanuni zilizopo, unless wabadilishe.
Okay.
Whether unataka, tumemaliza.
Ama hutaki. Bwana Godlisten Muro huyo amezungumza mengi na mazuri na yeye amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada. Hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Nyuma ya kamera yuko Odon Nulu. Cha kukusii tu ni kwamba endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uendelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Kubwa zaidi ni mnyama siku ya Jumapili. Je, Berkane watatoa ama watoi?